Zifahamu njia 10 za kuepuka madeni maishani mwako, maana mtu mwenye madeni ni mtumwa. Mwandaaji ni Mwalimu Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Deogratias Festo Diofu. Instagram unanipata kama Deofesto TZ. Hakuna mtu anayependa kuwa na madeni, lakini mara nyingi watu hujikuta katika madeni makubwa. Kwa kiasi kikubwa, watu wengi huingia kwenye madeni kutokana na kuwa na kiwango kikubwa cha matumizi kuliko kipato. Madeni sio kitu kizuri, hasa ikiwa hayatalipwa kwa wakati. Suala la kuepuka madeni ni suala linalohitaji maamuzi sahihi ya kifikra pamoja na mikakati stahiki. Lakini je, unapenda kuepuka au kupunguza kiwango chako cha madeni? Karibu nikufahamishe njia 10 za kuepuka madeni. Njia ya kwanza, jiwekee bajeti binafsi. Utawasikia watu wakikosoa bajeti ya serikali, lakini hawana bajeti zao binafsi. Bajeti binafsi ni muhimu kwani hukuwezesha kupanga juu ya mapato na matumizi yako. Ili kuepuka madeni, ni muhimu kuweka bajeti binafsi ambayo itakuongoza juu ya matumizi yako ya pesa ili usije ukatumia kuliko kipato chako. Njia ya pili, epuka matumizi yasiyo ya lazima. Kuna matumizi chungu nzima ya pesa, lakini matumizi ya lazima ni machache. Ikiwa kipato chako ni kidogo, hakuna haja ya kufanya mambo kama vile kununua simu au nguo za gharama kubwa. Nimeshuhudia baadhi ya watu wakikopa mikopo kwa ajili ya sherehe na matumizi mengine ya anasa. Mambo kama haya huwaingiza watu wengi kwenye madeni makubwa, hivyo ya kupasa kuyaepuka. Sikio haliwezi kuzidi kichwa. Ikiwa bajeti yako ni ndogo, usijaribu kujilinganisha na mtu mwenye bajeti kubwa kwa kununua vitu vya gharama vitakavyokuingiza kwenye madeni makubwa. Njia ya tatu, epuka kukopa bila mpango. Watu wengi hushindwa kurejesha mikopo kutokana na kukopa bila mpango. Inatakiwa kabla ya kukopa uhakikishe una mpango mzuri unaoonyesha jinsi utakavyotumia na kurejesha mkopo huo. Kumbuka, pesa ya mkopo hasa kutoka kwenye taasisi za kifedha inatakiwa irejeshwe kwa wakati, tena kwa riba. Hivyo epuka kutumia pesa za mkopo bila mpango unaoeleweka vyema. Kuna watu wana tamaa ya pesa, kila waionapo au kila wapatapo fursa ya kukopa, hata kama hiyo pesa hawana kitu cha kufanyia wala hawajui watairejesha namna gani. Njia ya nne, epuka ushawishi wa marafiki kwenye matumizi. Watu wengi hutumbukia kwenye matumizi makubwa au yasiyo na ulazima kutokana na ushawishi wa marafiki kwenye matumizi yao ya pesa. Hakikisha kila unachokinunua au kutumia pesa yako kina maana kwako na hakitakupotezea pesa zako. Kumbuka, mrejeshaji wa mkopo ni wewe na wala sio rafiki yako. Hakuna haja ya kuwa na rafiki ambaye atakuingiza kwenye madeni kisa tu ana nguvu ya ushawishi kukufanya uingie kwenye madeni. Huyo sio rafiki, bali ni mnafiki. Achana naye. Tafuta rafiki atakayekusaidia namna ya kutoka kimaisha, sio kufungwa katika minyororo mizito ya utumwa wa madeni makubwa. Njia ya tano, tumia vizuri huduma.
Kutumia vizuri huduma kama vile maji, simu, umeme, gesi au hata mafuta kutakuwezesha kuokoa kiasi kikubwa cha pesa. Kwa mfano, hakuna haja ya kukopa kifurushi cha simu ili tu kuchati au kumsalimia rafiki yako. Hakikisha kila pesa unayoweka kwenye huduma haipotei. Hili litakuokolea pesa nyingi ambazo utazitumia kwa mahitaji mengine na kuepuka madeni. Njia ya sita, tumia kidogo kuliko unachopata. Mara nyingi matumizi huwa makubwa kuliko kipato, na hii ndiyo sababu kubwa ya watu kukopa pesa. Hakikisha unajitahidi kutumia pesa kidogo kuliko zile unazozipata ili ujiwekee akiba na uweze kukidhi mahitaji yako ya msingi. Njia ya saba, weka akiba. Kuna kipindi cha shibe na njaa kwenye uchumi, hivyo unahitaji kujiandaa kwa vipindi vyote. Mara nyingi watu hukopa kipindi wawapo na uhitaji. Kwa njia ya kujiwekea akiba, utaweza kuwa na pesa hata wakati huna kipato. Kumbuka, kuweka akiba sio kuwa na pesa nyingi, bali ni maamuzi tu. Hebu ngoja nikusaidie kidogo hapa kwenye swala la kuweka akiba, hata kama kipato chako ni shilingi 2,000 kwa siku. Hakikisha katika kila 100% ya pesa yako unayopata, basi tenga 30% kwa ajili ya kuweka akiba. Kama hilo ni gumu, ndiyo maana watu wakuu wa Mungu walipewa ufunuo na Mungu huko nchini Niger mwaka 1991 na kuja hapa Tanzania mwaka 2002 kuanzishwa kwa vikoba, yaani Village Community Bank. Ingia huko, hata kama hisa moja ina thamani ya shilingi 2,000. Ukifunga hisa 5 kwa wiki, yaani shilingi 10,000, utajikuta mwisho wa mwaka una akiba ya kueleweka kuliko ungeamua kujiwekea mwenyewe. Akiba hiyo pengine ungekula na hata usingekuwa na akiba. Hivyo basi, 30% ya kipato chako peleka kahifadhi kwenye vikoba, na itakuzalishia pia faida. Itakuja na faida mwisho wa mwaka. Njia ya nane, lipa madeni kwa wakati. Dawa ya deni ni kulipa, sio kulia. Kwa hakika, dawa ya deni ni kulipa, tena kwa wakati na si kulimbikiza. Kutolipa deni kwa wakati hukufanya ujiwekee mzigo mkubwa mbeleni na wala si kupunguza chochote. Kuna watu huwa wanakopa pesa pindi wanaposhindwa kulipa kwa sababu hawakuwa na mipango mizuri, basi huwa wanakimbilia kulia. Lakini kumbuka kuwa dawa ya deni ni kulipa tu, sio kulia. Hapana. Wewe lia, maliza kulia, halafu ulipe deni unalodaiwa. Jifunze kuwa na mipango thabiti ya kulipa mkopo wako kwa wakati. Kama hauna njia rasmi ya kulipa mkopo wako, ni bora usijiingize kwenye madeni, maana utakuwa mtumwa na mwisho wa siku kuna watu wanapoteza maisha kwa sababu ya msongo wa mawazo. Inakupasa kulipa madeni kwa wakati, hasa madeni ya taasisi za fedha, kwani kutolipa kwa wakati kutakufanya uongeze riba ya mkopo zaidi. Njia ya tisa, jiondoe kwenye huduma zisizokuwa za lazima. Je, umejiunga kwenye huduma kama vile bima au vifurushi vya televisheni visivyokuwa vya ulazima? Hakikisha huduma zote zinazokugharimu pesa ambazo si za lazima unaziepuka. Kwa njia hii Utaweza kupunguza matumizi yako na kuokoa pesa kwa ajili ya matumizi mengine. Jambo hili litakuwezesha kuepuka kukopa. Njia ya 10: tafuta chanzo kingine cha kipato. Mara nyingi milango ya kutoa pesa ni mingi kuliko ile inayoleta pesa. Ni muhimu kutokutegemea chanzo kimoja cha pesa, kwani kikikwama au kuzidiwa itakubidi ukope. Hakikisha unabuni chanzo kingine cha pesa, hata kama ni kidogo. Kumbuka, kidogo kidogo hujaza kibaba. Ni wakati wako rafiki yangu mpenzi wa kuanza kufikiria nje ya boksi ili uweze kuongeza kipato chako. Neno la mwisho. Kwa hakika, nidhamu ya matumizi ya pesa ni jambo muhimu sana katika kuepuka madeni. Naamini pia kama utazingatia hoja jadiliwa hapo juu, huku ukihakikisha unakuwa na matumizi mazuri ya pesa, utaweza kupunguza kama sio kuepuka madeni maishani mwako. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Mwandaaji ni Mwalimu Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Deogratias Festo Diofu. Instagram unanipata kama Deo Festo TZ.